Kumekucha na ni siku nyingine tena katika anga la kimichezo la Tanzania linazidi kuchafuka na moshi mweusi unazidi kuonekana, na hii ni baada ya sakata la Simba la mchezo wa Yanga dhidi ya Simba kuzidi kushika kasi, na ni mchezo namba 184 ambao umezidi kuvuta taswira tofauti tofauti. Yanga wakisema wao hawachezi na hawatakuwa sehemu ya mchezo huo kama bodi ya ligi haitachukua hatua katika matakwa yao matatu ambao wameainisha jana katika kikao cha dharura dhidi ya bodi ya ligi. Lakini leo hii Ali Kamwe ametoka akaandika jambo, na hii ni baada ya Simba kutoa taarifa kwa umma. Takusomea kitu ambacho Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga ameandika. Amesema, Makolo katika hili ni bora mngekaa kimya tu. Jamii ya watu wenye maarifa na akili timamu imeshajua unafiki wenu. Mwanzo mlitangaza hamtashiriki ligi tena mpaka mtakapopewa ripoti ya uchunguzi wa kilichokwamisha dabi, ila baada ya mchongo wenu mlioseti kujibu, mnatoka mbele eti mnataka tena mechi. Wanafiki wakubwa nyie, kilichobadilika ni nini? Ni mtu tofauti aliandika mwanzo akidai hamchezi tena mpaka ripoti itoke, na huyo aliandika upuuzi wenu leo. Au kwa kuwa ile ya mwanzo iliandikwa usiku sana, tuamini mwandishi alishavesha konyagi za kutosha kichwani akajiandikia msioweza kuyasimamia. Niwaambie, katika hili la kudai haki na ripoti, hatuhitaji sapoti yenu. Sisi tunajimudu na tunaweza kuyapambania maslahi yetu bila unafiki wenu. Nyie tulizeni mshono, ikifika tarehe mlioambiwa, pelekeni timu kachukueni pointi 3 na tangazeni ubingwa. Mchecheto wa nini kwani? Mnaacha maswali mengi kwa watu kuonyesha mna wasiwasi na hamjiamini. Sisi tunasimamia maslahi ya mpira, haki itendeke, alafu ndio mechi halali ipangwe. Tunawatamani sana na mnalijua hilo, na ni vyema mkajua mapambano yetu sio kwa ajili ya kubeba ubingwa mezani. Sisi hatutakuwa tayari kubeba ubingwa mezani bila kumalizana na nyie uwanjani. Haki ikishatendeka tutawafuata kivyovyote vile ili tumalizane na tukomeshe kimdomo chenu. Kwa sasa tuachieni kidogo tumalize jambo kubwa lililo mezani. Ameandika hayo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe. Anasema kuna watu wadau wameandika huku. Uchambuzi niliacha ili niwe na kufuatilia semaji Kyle Mili. Lakini Sudan Hassan anasema Uncle Official Yanga, najua upo karibu na semaji, please naomba mshike mkono, ikiwezekana mfungie ofisini kwake asije akaenda Msimbazi kupiga mtu. Msimbazi na Jangwani ni karibu mno. Yaani hadi aposti imekuja na hasira imejikunja kunja sana. Mambo ni mengi kabisa yanazidi kuvuma na kumekucha kwa staili hiyo, na Ali Shaban Kamwe ameamua kuwatolea uvivu Simba. Na hii ni baada ya kauli yao kuitoa, wametoa taarifa kwa umma. Sasa ngoja tukaangalie taarifa kwa umma ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa semaji la Simba Ahmed Ali, yeye anasemaje? Wanasimba tujiandae, mechi bado ipo, mechi ipo pale pale. Ni bado ameendelea kusisitiza hilo. Sasa usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rinyo Update TV kwa ajili ya taarifa nyinginezo zaidi za kimichezo. Chao.